Akili kubwa ya mtaalam Putin. Kwa nini amegoma kuwabamiza wanajeshi 2000 waliokwama? Siku zimepita zaidi ya 61 na bado vita inaendelea kwa kujikita ukanda wa mashariki ikidhamiria kukamata Donbas, sababu Mariupol wameshamaliza kazi, ingawa wale wanajeshi wa ukanda wa mashariki walioko kiwandani ya Azovstal bado hawajasalimu amri, na Rais Putin kashampa maagizo waziri wa ulinzi wasizame kiwandani zaidi ya kuhakikisha haingii wala hatoki kiumbe hai chochote. Maana yake ni kwamba busara zimetumika hapo, ya kwamba ni kutoka basi watatoka wenyewe bila kupenda huko ndani. Koti la babu halikosi ugoro. Dhumuni hapo ni njaa watoe wenyewe na kusalimu amri, au kama wataingia makubaliano na Ukraine basi watatoka. Na inakadiriwa wamebakia na chakula cha wiki 2 pekee, au kwa lugha nyepesi ni kwamba wana chakula cha siku 7 tu. Baada ya hapo watatoka kwa sababu ya njaa na magonjwa. Lakini Vladimir Putin ana uwezo wa kushusha laana ya kombora moja, habari ikawa imeisha hapo. Unaweza kujiuliza nyuma ya pazia ya maamuzi ya Rais Putin kusifanyike operation ni yapi? Kiwandani ya Azovstal kuna mahandaki na njia zake zenye urefu wa kilomita 24. Makadirio ni sawa na kutoka Ubungo mpaka Kibamba au kutoka Arusha mjini mpaka Usa River. Eneo hilo lilijengwa kipindi cha Umoja wa Kisovieti, ikiwa sehemu ambayo raia na hata wanajeshi wanaweza kukimbilia kukitokea vita. Kulingana na mchambuzi Mgonja Mkaze, anadai ya kwamba eneo hilo kuna floor kama 6 mpaka 7 kwenda chini. Maana Umoja wa Kisovieti ulifanya kazi kubwa sana, na nchini Ukraine kulikuwa na ngome nyingi sana za Kisovieti. Lakini Ukraine akaja kusaliti kambi mwaka 1991, lakini mtoto kwa mama hakui. Kipindi hicho ilibatiza jina la mji ndani ya mji. Kwa hiyo Urusi anayejua nje ndani, na moja ya sehemu ngumu sana kuivamia, labda kama hutaangalia vifo vya wanajeshi wako, maana utaweza kuwadhibiti au kuwaua, ila nawe utapoteza wengi, ikizingatiwa mapigano ya hapo yatakuwa ni close quarter combat CQC na hand to hand combat HTH. CQC inahusisha mapigano yasiyozidi mita 100 kwa kuwepo matumizi ya bunduki na mapigano ya kushikana kama ngumi na kuendelea, huku HTH ni mapigano ya kushikana yakihusisha silaha za jadi kama kisu, panga na kuendelea. Sasa kwa nini uongeze idadi ya vifo visivyo na muhimu wakati kuku kashakuwa wako na jioni wenyewe watarudi bandani na kumkamata kiulaini? Unapoongelea akili kubwa basi ndo hii ya Rais Putin. Ila wengine wanaoiona vita juu juu wanadhani ni rahisi, wanazama ndani, wanapiga risasi, wanashusha mabomu kuazika na kuendelea. Imeisha, yani zile za movie fulani hivi. Sio hivyo, kwani kushinda vita ni pamoja na kupunguza athari upande wako. Vita za zamani ndo zilikuwa hazijalishi hili, kikubwa ushindi kwao. Itaendelea. Shukrani kwa Babu wa Kivita na Historia ya Dunia pamoja na Mpoki Buya Kamina Mwanagasia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.